Ni Mungu fulani. Mwanadamu Mungu wako, jitazame wewe na yeye mmepishana katika nini? Manake mmefanana. Anakula na wewe unakula, anatembea na wewe unatembea, anaongea na wewe unaongea. Mtapishana katika vile vitu vya jitihada tu za ubinadamu, kwamba yeye atanukia kama na manukato ya kunukia, uwe huna, ndio vitu mtakapopishana. Ye mnene wewe mwembamba, lakini wote ni watu. Ye mfupi we mrefu, ama ye mrefu we mfupi, lakini wote ni watu. Uwe uwezo wa kibinadamu. Sasa kuna watu wanaamini kwamba kompyuta ina uwezo kuliko mwanadamu. Si wapo watu hao wanaamini kwamba kompyuta ina uwezo kuliko mwanadamu. Mtu mwenye akili timamu hawezi kuwa na imani hiyo. Yaani kompyuta iwe na uwezo kumshinda aliyoitengeneza, hicho kitu hakiwezekani. Vyovyote itakavyokuwa kompyuta ni formula ya mwanadamu, lakini ni zalio lililozaliwa na mwanadamu. Ukisema kompyuta ina uwezo kama wewe, ni sawasawa tunakusema maharage ya nazi yanafanana na mpishi wake. Ni sawasawa na kusema vitumbua vinafanana na mpishi wake. Ni sawasawa na kusema mihogo inafanana na aliyopika. Wewe na mihogo mnafanana? Wewe na juisi yako uliotengeneza ulokamua kama ya mua kama ya maparachichi mnafanana? Yaani ukitazama juisi kwenye glasi vile inavuja jasho la baridi, ndio unajiona wewe pale kwamba da, mimi huyu. Kama ndo mwana mama kayaunga maharage amekolea nazi, akiyatazama anajiona yeye pale, da, mimi huyu. Huo ni umaskini wa fikra ikiwa una ufahamu huo. Mara zote kile kilichotengenezwa hakiwezi kuwa na uwezo kumfikia hata robo yule mtengenezaji, kwa sababu yale maharage yamekuwa yamekolea nazi kwa sababu ya ufundi wa mpishi. Tumeelewana? Kompyuta imekuwa hivyo ilivyo kwa sababu ya maboresho na ufundi wa mwanadamu. Swali dogo tu nikuulize, ukichukua simu hizi, sawa, hizi simu hizi, au chukua hizo kompyuta, ama chukua hayo ma electronics mengine, mafeni na kadhalika, kadri ulimwengu ulivyotoka huko nyuma na hapo ulipofikia na unavyokwenda, kila baada ya muda kunakuja maboresho, ndivyo sivyo? Ukizungumzia simu inayotumika leo, rudi miaka 15 nyuma, zilikuwa hivi? Hazikuwa hivi. Sawa sawa. Ukizungumzia gari inayotembelewa leo, rudi miaka 20 30 nyuma, ilikuwa hivyo? Haiko hivyo. Siku moja niliona hawa madereva wa serikali hao walikuwa wakifanyiwa interview na waandishi habari katika moja ya matukio, akawa na mhoji mmoja madereva, changamoto gani mnaipata katika haya magari yenu ya kisasa? Maanake tunaona sasa hivi serikali imewaleteeni magari ya kisasa tofauti na zamani, tofauti na nyuma, na watu wanasema kwamba magari haya sio mazuri kuliko yale ya nyuma. Hili ni kweli? Yule bwana akasema si kweli kwamba magari haya sio mazuri kuliko yale, kwa sababu haya ni maboresho kupitia yale. Yaani mwanadamu alipotengeneza yale, baadaye akagundua kuna mapungufu yanayohitajiwa kufanya marekebisho, akayaongeza, akatoka haya. Lakini changamoto kubwa tunayoipata, hatuna elimu na magari haya. Yaani tunapewa magari lakini bado hatujapata ile elimu, kwa maana ya kusomeshwa vile vitu vya ziada. Yaani tunajiendeshea kimazoea kwa yale yaliyopita. Na hii wala sio magari mapya, hata haya magari yetu ya zamani. Kuna kitu unaweza kumuuliza dereva anaendesha magari pengine miaka 40 50, ukamuuliza sasa, hicho bwana, unajua sijawahi kukitumia hicho mimi. Yaani hakijui kwa sababu hajawahi kukitumia yeye. Basi sio madereva, hata mafundi hao. Kuna kitu nampelekea fundi kwamba ni changamoto kwenye gari yako, akutatulia, akwambia Katika ufundi wangu wote sijawahi kutengeneza hichi kitu. Hebu ngoja tufanye uchunguzi kwa wenzangu. Sisi tunaelewa? Maana yake ni kwamba hivi vifaa vinavyotengenezwa kila baada ya muda vinafanyiwa update, kwani kubadilishwa kutoka katika mfumo ule kuboreshwa zaidi kutokana na mahitaji ya sasa. Sasa hebu niambieni nyinyi, sisi wanadamu, hiyo update ya mwanadamu inafanyika wakati gani? Kwamba wanadamu waliokuja kipindi cha Nuhu wale, hata wale walikuwa na mapungufu haya. Kipindi cha Isa wakaboreshwa hivi, kipindi cha Muhammad wakaboreshwa. Miaka 2000 huko au miaka 1500 na huko wanadamu walikuwa hivi. Leo miaka 2020 na tuwaboreshe hivi. Hiyo update ni kwa mwanadamu anaupdateiwa? Basi nikutoshe hilo tu, mengine yote ni kujitia uzuzu tu na uzwazo tusiokuwa nao. Wakati kisa cha Ibrahimu kikisoma, yale maswali alikuwa akijiuliza kuhusu nani ni Mungu, akasema jua ni Mungu. Lilipozama akasema Mungu hawezi kuwa anakuja na kuondoka, huyo sio Mungu. Basi utakuwa ni mwezi. Ulipofika asubuhi mwezi nao ukatoweka, akasema haiwezekani. Mungu kuna kipindi anang'aza sana, kuna kipindi anatoweka. Mwisho nakafia kusema Allahu khaliqu kulli shay, Mungu ni muumba wa vyote hivi. Basi na wewe pia kaa katika mlango huo tu. Yaani wewe unachokifikiria kuwa ni Mungu, chochote unachokifikiria kwamba hichi ndiyo Mungu, maana yake umesema kwamba au umejifikiria kwamba yule kuku aliyopikwa pale jikoni naye anarudisha fikra juu ya aliyempika. Sisi tunaelewana? Yaani wewe ikiwa unajiuliza kila wakati nani Mungu itakuwa? Leo ukasema Mungu ni ng'ombe, baada ya muda ukasema Mungu si ni jua, ukasema Mungu sio kwa wawili, sio kwa watatu, ukasema hivyo, maana ukaja na formula hizo, maana yake wewe unamaanisha yule mpishi kile alichokipika nacho kuna wakati kile kilichopikwa kinamuumba, yani kinasema kuhusiana na mpishi wake, alinipika atakuwa hivi. Leo mbona anaonekana mtamu sana katika midomo ya walaji? Hicho kitu kinawezekana? Kipo hicho? Kama hakiwezekani, basi na sisi pia hatuwezi kumdefine Mungu, kumwelezea Mungu kwamba ndio huyu, bali itabaki tu kwamba tumueleze ili tuelewe kwamba kuna Mungu aliyetuumba basi, lakini sio kwamba tunamueleza kwamba huyu ndio Mungu. Kuna watu hawamjui Putin. Na Putin ndiye wapi? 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 Urusi. Kuna watu hawamjui kabisa, lakini sifa zake wanazisikia, si ndio? Lakini kumjua hawamjui. Basi nawe kaa mlango huu kwamba Mungu humjui, unazojua ni sifa zake. Kwa hiyo la ilaha illa Allah maana yake Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Uko sawa sana Ustaz, Mwenyezi Mungu akujalie.
Amin. Tumefahamiana vyema?
Sawa sana kimaneno.
Sawa, inshallah. Mungu atujalie sote. Kwa hiyo tutoke katika mlango huo wa Mungu wako wawili, Mungu wako watatu. Tumalizie tu mfano mdogo wa mwisho, muda wa sala umefika. Qur'ani inatuelezea mwanadamu wa mwanamume ana uwezo wa kuoa mpaka wake wa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, si ndio? Wengi wenu mna mke mmoja mmoja, na ambao mna wake zaidi ya mmoja pia wengi wenu wake zenu hawajui kama mna mke mwingine, ndivyo sivyo? Siri yenu hiyo. Wengine wanapata kuitika, wanajua wataonekana. Lakini ukifikia wakati unataka kuoa mke, ukimwambia mkeo unataka kuongeza mke mwingine, hali inakuwaje? Hali ni tete, vurugu yake ni kubwa sana. Hata kama mahitaji yake yote unafanyaje? Unamtimizia.
Lakini hata kama ataridhia, iko siku wewe ambaye ndio mwenye hao wake wawili watatu hao, iko siku wewe ndio utakayevutwa mashavu, utavurugwa. Kuna siku utaenda kutavurugwa, utaenda kutavurugwa. Sasa geuza. Vipi hali ingelikuwa sasa mwanamke mmoja anaweza kuolewa na waume wawili? Mwanamke anabeba ujauzito, anaweza kumsema kwamba nani mwenye mimba hii? Naye ana watawala pia. Leo kalala kwa mumewe Abdalla, kesho kwa mumewe Athmani, na kote kafanya tendo la ndoa, na kote kasababishiwa, huenda akapata ujauzito. Baada ya mwezi mmoja akapata ujauzito, atasema mimba ni ya nani? Hawezi kujua, si ndio? Labda kama huyo mmoja alokutana naye akamsababisha hilo, mwingine hakumsababisha hilo, kwa mujibu wa mazingira. Vipi watoto wao wangezaliwa, ingekuwaje malezi yao? Basi na mengi ambayo yangekuwa ni changamoto, kwa sababu mwanamke mmoja ana waume wawili. Tumefahamiana? Sasa vipi ingelikuwa ulimwengu nao, ulimwengu mmoja una miungu miwili? Ile nanasi lingekuwa tamu, lingekuwa chungu lile. Maanake mmoja anasema nanasi bwana, mbona tamu sana bwana, punguza bwana sukari hiyo, moja sukari ya tabu. Mwingine akasema waache watu wangu mimi wapate kufaidi. Mwingine akasema shubiri bwana, shubiri chungu sana bwana, ipunguze. Mwingine akasema wakati huu tuachie mvua inyeshe. Mwingine akasema ni wakati wa jua bwana. Mvutano ungekuwa ni mkubwa. Ndio maana Mungu akawa mmoja peke yake, kama ambavyo wewe pia nyumbani kwako ni baba mwenye nyumba, uko wewe peke yako. Kwa hiyo kuna wakati una sauti, mamlaka unayatumia tofauti. Wewe ukawa baba mwenye familia, kisha upo katika nyumba ya kupanga, shughuli yake sio mchezo. Kuna wakati kauli yako ndio yenye nguvu, unaambia mkeo ninyoshee kanzu yangu, chukua pasi, na wakati huo mwenye nyumba yake amesema kwamba umeme uzimwe asubuhi. Haya, mkeo amsikilize nani? Akusikilize wewe, amsikilize mwenye nyumba? Shughuli ingekuwa kubwa na shughuli inakuwa nzito kweli. Kwa hiyo tujue kwamba imani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ni mmoja na ndio anayeabudiwa na ndio anayefaa kufuatwa, hakuna miungu mingine. Tujiepushe na hilo, huko ni kuzichezea imani zetu. Mungu atufikishe katika mambo ya kheri, atujalie katika wale ambao tunayoyasoma ndiyo mambo anayoyataka Allah, yatuzidishie ithbati ya imani zetu kwa ajili ya kutafuta radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.